Tunadhulumiwa sana, yani sana. Mtu anakuja pale, bwana mimi na shilingi 1000 hapa nataka korosho kimnani utatu. Kumbe anachukua yale mafungu matatu manne, yeye kashachukua, wewe ndo kakuachia shilingi 1000 ile ile. Mimi nataka chenji, nataka mafungu mawili, anababaniza. Kama machungwa anachukua hivyo hivyo, machungwa 6 7 na shilingi 500 tu hapa, mimi nachukua machungwa mawili tu hapa, basi anabeba. Changamoto hizi zimenikuta tokea utotoni. Naanza kutembea tu na changamoto zikanipata. Yaani ikianza vile mamangu akuelewa kama mwanangu haoni. Naanza kujikwakwa mpaka nikawa mkubwa, natembea naanza kujigonga, mama akasema kumbe mwanangu huyu haoni. Tulipokuwa wakubwa, bibi yangu akasema tayari ishafika rika ya kujitegemea, mwanangu suka ukili ndio mjukuu wangu upate kukuendeleza. Basi nashukuru Mungu nikaanza kusuka mikeka. Hatuoni uwezi kuchukulia mtu hatua. Mtu atakuja pata ataongea na huyo mtu tayari atakwambia wewe unanifanyia hivyo mimi unaniona wewe. Wewe unaniona mimi wewe. Nikoje kwanza? Na rangi gani? Unaongeaje mimi? Wewe unafuatisha nini? Wanachukua naenda kuongea hapo. Kaongea nani? Kaongea nani? Hebu kwanza mwambieni huyu kaongea nani? Sasa wewe la kusema hauna, unabaki kusema yeye kwa sababu mimi nasikiliza sauti, hata kini nikisikiliza sauti, lakini mimi namjua mtu mmoja hadi mmoja. Inatuvunja moyo. Kama tulikuwa tunauza machungwa, tumefilisika msingi, tumekufa, tumeuza matikiti, tumefilisika, mtuchukulia chukulia, tushafilisika. Sasa tunajaribu tena korosho. Na watoto wangu watano na mjukuu wangu mmoja. Watoto wangu watano, wanawake watatu, wanaume wawili. Na wanaume wawili hao hawaoni nao. Hivyo hivyo tu vijana wa sasa hivi si unajua tena. Je, sasa hivi atakuchangamkia siku ndo hivyo, siku ndo hivyo. Haya maisha yanakwenda lini wewe si kama uoni. Sasa kama uoni utafuti makubwa. Wewe unataka maisha yako yafanyeje? Yasogee yaende mbele tu. Akasoma soma kufika mbele ndio imenishinda tena. Sasa hivi niambia basi mwanangu kama shakuwa hivyo basi utafute vikazi tu vya mbalimbali ufanye kazi. Sababu kwa shule nyingine hatuna tarajia la kwenda, na mimi sasa hivi tena kujihangaisha kwenda kupeleka wewe mimi sina uwezo huo. Tunahangaika hata wewe na mume wangu mimi pa kukaa hatuna. Kwa sababu hela kununua eneo hatuna. Malaki na mabilioni hatuna, milioni kama kuja kungusa mtu anakuambia hicho kiwanja. Kiwanja huko milioni 6. Haya kuja kuangalia wewe shilingi 100,000 yenyewe hujui. Sasa utanunua kiwanja utakiona wapi? Basi nabaki na tunahangaika, tunaomba jumba la mtu kaama, unaingia haya. Unaomba jumba la hili mwenyewe kaama, siku anakufumua, toka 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 na mitoto yako. Tunahama hivyo hivyo tena. Ili jumba tulokaa ni la ulisi, sio la kwetu, la babu.